بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa bado tuendelea kuzungumzia shurut za almashu ala alkhuffaini, na kama tulivyotaja mwanzo kabisa kuwa tutakuwa tukitaja masharti kama walivyotaja fuqaha, lile sharti ambalo litaambatana na dalili tutaliunga mkono na kutaja dalili zake, na lile ambalo halina dalili tutalibainisha. Leo tumefikia katika sharti an yakuna almasih ala taharatin maiya. Katika shurut za almashu ala alkhuffaini an yakuna almasih, awe yule anayefuta juu ya khufu zake mbili, ala taharatin maiya, atafuta baada ya kuwa kabla ya kuzivaa khufu zake yuko katika hali ya tahara, tena tahara yenyewe iwe ni ya maji, wala sio tahara ya nini, ya tayammum. Qala Ibn Rushd rahimahullah, amma shartu almashi ala alkhuffayn fahuwa an takuna arrijlani tahiratayn bituhri alwudu. Sharti la kufuta juu ya khufu mbili yawe miguu yake miwili yako tahara, tena tahara ya wudhu. Wadhālika shay'un mujma'un alayhi illa khilafan shadhan, na hili ni jambo ambalo kuna ijmaa ndani yake isipokuwa khilaf, na khilafu yenyewe ni shadh ambayo haisabiki. وقال الشنقيطي عن صاحب أضواء البيان: أجمع العلماء على اشتراط الطهارة المائية للمسح على الخف. وإجماع ya wanawavyuoni wameweka sharti la tahara ya maji ili mtu afute juu ya khufu zake mbili. Wa anna man labisaha muhdithan au ba'da tayammumin la yajuzu lahu almashu alayhima, na kuwa anayevaa khufu zake mbili akiwa katika hali ya hadath, bimaana hajijitairisha, ama akazivaa khufu zake baada ya tayammum, basi haijuzu kwa mtu kama huyu kufuta juu ya khufu zake mbili. Kwa hivyo hapa tumetoka na sharti la kuwa ni lazima ili mtu apewe ruhusa ya kufuta juu ya khufu mbili awe atakuwa amejitahirisha kabla yake na tahara aliyotumia maji, bimaana aliosha miguu yake ndio akavaa khufu mbili. Ama mtu akitayammum basi hana ruhusa ya kufuta juu ya khufu zake, kwa sababu tayammum imefungamana na uso na viganja viwili peke yake, wala haikufungamana na mguu. عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فأهويت لأنزع خفيه فقال: دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين، فمسح عليهما. حديث المغيرة بن شعبة في الصحيحين asema nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari, nikashuka ili kuvua khufu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam mbili ili aoshe miguu yake katika udhu. Faqala da'huma, akamwambia ziwache, fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, Nilipoingiza miguu yangu niliingiza yakiwa na nini? Na tahara. Famasaha alayhima, akafuta juu yake. Wa wajhu dalala min alhadith, hii hadithi dalili yake iko vipi? Yani tumechukua wapi kuwa ni dalili ya kuwa ni lazima awe katika tahara ya maji? Anna qawlahu sallallahu alayhi wasallam fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema nimeingiza miguu yangu yakiwa katika tahara, mutaalliqun birrijlaini, maneno haya yamefungamana na nini? Na miguu, na maguu mawili. Wa hadha la yakunu illa bitaharati almaiya, na hili halipatikani isipokuwa katika tahara kutumia maji. Ama taharatu tayammum, ama tahara ya tayammum fahiya mutaalliqatun bilwajhi walkaffaini, tahara ya tayammum imefungamana na uso na viganja viwili. Wala alaqata laha birrijlaini, wala tahara ya tayammum haina mafungamano yoyote na miguu miwili. وهذا كلام العلامة العثيمين في شرح رياض الصالحين. شرط linalofuata لبس الخفين بعد كمال الطهارة, kuvaa khufu mbili baada ya kutimiza tahara, baada ya kujitahirisha ndio uvae khufu mbili. Yushtaratu lijawazi almashi ala alkhuffaini an yakuna labisahuma ba'da ghasli arrijlaini kiltayhima, ni sharti ili ijuzu kufuta juu ya khufu mbili awe yule mfutaji atakuwa amezivaa baada ya kuosha miguu yake miwili yote. Wa huwa madhhabu jumhur alfuqaha, na hii ni madhhab ya wengi katika fuqaha. Wakhtarahu ash-Shanqiti wakhtarahu ihtiyatan Ibn Baz wa Ibn Uthaymeen, na hili ndilo chaguo al-Imam Muhammad al-Amin ash-Shanqiti rahmatullahi alayhi sahib Adwa' al-Bayan, na ndiyo chaguo kwa ajili ya ihtiyat la Sheikh Ibn Baz na Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhim ajma'in. Qala Shanqiti, al-Imam Shanqiti rahimahullah ta'ala yaqul wa adhharuhuma indi, katika kauli mbili za wanaovyuoni ile ambayo kwangu mimi ina nguvu zaidi, anna alhadath ma'nan min almaani la yanqasimu wa la yatajazza'u. Hadath ni maana katika maana, haigawanyiki wala haiwi sehemu sehemu. Fala yartafi'u minhu juz'un, haiwezekani kuwa sehemu ya hadath imetoka imebakia sehemu nyingine. Wa annahu qabla tamami alwudu muhdith, na mtu yoyote kabla ya kutimiza udhu aitwa huyu hajafanya nini? Hajajitahirisha, ni muhdith. والخف يشترط في المسح عليه أن يكون وقت لبسه غير محدث, na khufu imewekwa sharti ili kufuta juu yake awe wakati anapoivaa yule anayoivaa hayuko katika hali ya hadath, basi bali yuko katika hali ya nini? Ya tahara. Wallahu ta'ala a'lam. Bimaana ikiwa ameosha mguu wake wa kulia kisha akavaa khufu, haisabika shatawadha? Naam, ama bado ni muhdith? Ameosha mguu wake wa kulia bado hajaosha wa kushoto, akavaa upande wa kulia, bado ni muhdith, hajakuwa katika hali ya tahara, kwa sababu mguu wake wa kushoto hajafanya nini? Hajauosha. Ndio maana ya maneno ya nani? Ya Imam Shanqiti rahmatullahi ta'ala alayhi. وقال ابن عثيمين رحمه الله، عثيمين رحمة الله عليه سيما روى أهل السنن أن النبي صلى الله عليه وسلم رخص للمقيم إذا توضأ، wamepokea Watu wa sunan, kwa Mtume SAW sallam ametoa ruhusa kwa muqim ambaye si msafiri, idha tawaddaa falabisa khuffaihi an yamsaha yawman wa layla, akitawadha akavaa khufu zake mbili afute juu yake mchana na usiku. Faqawluhu idha tawaddaa qad yurajjihu almashhur min almadhhabi, kauli yake idha tawaddaa yaweza kutilia uzito kauli mashhur katika madhhabi ya Hanabila, lianna man lam yaghsil ar-rijl al-yusra lam yasduq alayhi annahu tawaddaa. Kwa hivyo mwenye kuosha mguu wa kulia hajaosha mguu wa kushoto, bado hajaambiwa huyu kuwa ametawadha. Wa hadha maadama huwa al-ahwat, na kauli hii maadamu ni ahwat, ni ihtiyat zaidi, fasulukuhu aula, kufuata kauli hii ni aula. Walakin la najsuru ala rajulin ghasala rijlahu al-yumna thumma adkhala al-khuffa thumma ghasala al-yusra thumma adkhalaha al-khuffa an naqula lahu a'id salataka wa wudu'aka, lakin na'muru man lam yaf'al an la yaf'al ihtiyatan. Sheikh Al-Uthaymeen asema, lakini hatuna ujasiri wa kumwambia mtu ambaye ameosha mguu wake wa kulia kisha akavaa khufu, kisha akaosha wa kushoto akavaa khufu yake ya pili. Hatuwezi kumwambia rudia swala yako na rudia udhu wako, lakini tumwamrisha yule ambaye hajafanya asifanye nini? Asifanye kitendo hicho ihtiyatan. Kwa hivyo hapa ndiyo yale maneno tuliyotaja mwanzo, ikhtarahu ihtiyatan Ibn Baz wa Ibn Uthaymeen. Haya ni maneno ya Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, ihtiyatan, aona ni bora mtu ashikamane na sharti hili la kuwa asivae khufu zake mpaka baada ya kutimiza udhu wake wa maji. Umeeleweka? وقال أيضا شيخ العثيمين tena sema هناك حديث أخرجه الدارقطني والحاكم وصححه. كنا حديث ambao amepokea Daraqutni na al-Hakim akaisahihisha, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Mtume صلى الله عليه وسلم asema, إذا توضأ أحدكم ولبس خفيه, atakapotawadha mmoja wenu akavaa khufu zake mbili. Faqauluhu idha tawaddaa, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema anapotawadha au atakapotawadha, qad yurajjihu alqawl alawwal, twende kati ya nguvu kauli ya kwanza. Nao ni ipi? Ni ile kauli ya kuwa mpaka atimize udhu wake ndio avae khufu mbili, kabla ya hapo asivae. Qala lianna man lam yaghsil al-yusra la yasduqu alayhi annahu tawaddaa, kwa sababu yule ambaye hajaosha mguu wake wa kushoto si sawa kusema huyu mtu ametawadha. Kwa mfano mtu atawadhe awache mguu wa kushoto aende zake, atahesabika ametawadha? La. Qala fa alayhi falqawlu bihi aula, kuleta kauli hii ni aula, kufuata kauli hii ni aula. Kauli yenyewe ni kuwa mpaka atimize udhu wake ndio avae khufu zake mbili. Umefahamika mpaka hapo? Naam. Qala al-allama Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah ta'ala. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala asema al-aula wal-ahwat, aula na kauli iliyo na ihtiyat zaidi, an la yalbas al-mutawaddi الشراب حتى يغسل رجله اليسرى, asivae mwenye kutawadha mfano wa soksi mguuni mpaka atakapoosha mguu wake wa kushoto. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha tawadda ahadukum falabisa khuffaihi falyamsah alayhima وليصلي فيهما ولا يخلعهما إن شاء الله إلا من جنابته. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakapotawadha mmoja wenu kisha akavaa khufu zake mbili, basi na afute juu yake na aswali navyo, Wala asivitoe akitaka, isipokuwa akiwa na janaba itambidi avue aoge. Akhrajahu ad-Daraqutni wal Hakim wa sahahahu min hadithi Anas radhiyallahu anhu. قال ولحديث أبي بكرة الثقفي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه رخص للمسافر 3 أيام ولياليهن. Mtume صلى الله عليه وسلم amempa ruhusa msafir siku tatu mchana na usiku afute juu ya hofu zake. Walilmuqimi yawman wa layla, na muqim mchana na usiku. Idha tatahhara wa labisa khuffayhi an yamsah alayhima, atakapojitahirisha kisha akavaa khufu zake mbili afute juu yake. Akhrajahu ad-Daraqutni wa sahahahu Ibn Khuzaimah. قال رحمه الله ولما في الصحيحين من حديث المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ فأراد أن ينزع خفيه فقال له النبي صلى الله عليه وسلم دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين. حديث تمسوم السيف. وظاهر هذه الأحاديث الثلاثة، ukitizama hadithi hizi tatu dhahiri yake Sheikh bin Baz asema wama jaa fi ma'naha, na hadithi zilizokuja katika maana haya, annahu la yajuzu lilmuslimi an yamsaha ala alkhuffayn illa idha kana qad labisahuma ba'da kamali at-tahara, isipokuwa akiwa amezivaa khufu zake hizi mbili baada ya tahara kuikamilisha. Walladhi adkhala alkhuffa au ash-shurab birijlihi al-yumna qabla ghasli rijlahu al-yusra lam takmul taharatuhu, na yule ambaye ataingiza khufu yake au soksi katika mguu wake wa kulia kabla ya kuosha wa kushoto, huyu ameingiza khufu yake hii kabla ya kukamilisha tahara yake. Qala rahimahullah wa dhahaba ba'dhu ahli al-ilm ila jawaz al-mash, wa dhahaba ba'dhu ahli al-ilm ila jawaz al-mash, wengine katika wanaoviona kwenda kuwa yajuzu kufuta juu yake hata akiwa taosha kulia kisha avae. Walau kana almasih qad adkhala rijlahu alyumna fi alkhuffi au alshurab qabla ghasli alyusra, hata kama itakuwa yule mtu amevaa khufu yake baada ya kuosha mguu wa kulia kabla ya kuosha wa kushoto, wengine wasema yafaa. Lianna kulla wahidatin minhuma inma udkhilat ba'da ghasliha, sema kwa sababu kila mguu mmoja utakuwa umeingizwa baada ya nini? Baada ya kuosha. Wal ahwat al awwal, lakini kauli ihtiyat ni ile ya kwanza. Wa huwa al adhhar fi ad-dalil, na ndio iliyodhihirika zaidi katika dalili. Waman fa'ala dhalika fayanbaghi lahu an yanzi'a al-khuffa aw ash-shurab min rijli al-yumna qabla al-mashi, na aliyefanya hivyo kinachompasa yeye ni kuvua ile khufu yake ya upande wa kulia kisha atawadhe kamili, akamilishe mwanzo, ndio afanye nini? Thumma yu'idu idkhaliha fihi ba'da ghasli al-yusra, arejee kuvaa tena baada ya kuosha mguu wake wa kushoto. Hatta yakhruja min al-khilaf wa yahtatu lidinihi, ili aweze kutoka katika khilaf iliyoko baina wanavyuoni, awe na ihtiyat katika dini yake. Ihtiyat bimaana afanye lile ambalo akilifanya atakuwa amejitoa kwenye dhimma na amejitoa kwenye khilaf baina hawa watu wawili au hawa wanaovyuoni walio na kauli mbili katika suala hili. Wallahu waliyu tawfiq, wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah ta'ala bado tuendelea kutaja yaliyobakia katika masharti machache ya kufuta juu ya khufu mbili, kisha tusonge katika almashu ala aljabira biidhnillahi ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam biahkamihi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.